Oh, ah, oh no no no. Bora atange kwa majaliwa ya Mungu, haya yanotokea mimi ilalo yafanya ni mama yangu, sijui nimemkosea nini mimi. Moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka.
Kia mwanangu,
Naam baba.
hapo ulipo umeshakuwa, unaelewa?
Ndio.
Nataka ujijenge maisha, umeelewa?
Nakuelewa.
Unafahamu maisha ni nini? Kwa sasa hivi maisha ni kilimo, umeelewa?
Nakuelewa.
Utakuta hata wadogo zako utawalea vizuri, alafu utakuta mambo mengine ukiwa na kilimo, rasilimali itakuja kwa kilimo chako na nguvu zako, sawa? Na mimi utaendelea. Sasa kisha kuwa umejijenga, utatafuta njia ya ujenzi,
Mama,
Dai mwanangu.
nimetoka msibani. Unajua msiba unahuzunisha mama? Yaani unahuzunisha sana. Alafu sasa watu wanalia. Unajua kulia mamangu? Mabwana zao sasa ukiwaona wanatia hadi huruma mama yangu. Wanatia huruma. Mama, sasa mbona ukwenda msibani mamangu?
Nina sababu zangu mwanangu za msingi kosa kwenda huko msibani. Kwa sababu wewe ulivyoenda kule msibani hujamuona yule mama mkwe yako.
Hey, mama, nimemuona na lilivyokaa pale kama tembo. Kulia najua yeye, kugalagala najua yeye yule ni mama. Hatari.
Nimekwambia yule mama na familia yake siwapendi hata kuwaona kwenye uso wangu, wale maskini wakubwa wale. Hata niwaone njiani na waachie njia, hata niende kununua vitumbua na waachie hivyo vitumbua vyenyewe, naondoka zangu. Sina mpango nao na familia kama hiyo.
utulie na wadogo zako, na mimi ukiwa unanilea.
Sawa mzee, mimi nimekusikia. Na ndio maana mara nyingi sana ukinitaga huwa na understand sana. Kwa sababu vitu unavyonielekeza mimi ndio mwongozo kwenye maisha yangu.
Ndio,
Na hata wewe kupata maisha haya mpaka sisi tumesoma vizuri.
ndio,
Au jalala ulijituma.
ndio.
Uko unaingia jeshini, unatoka, unastaafu, unatutengenezea mazingira mazuri kwa sababu ulijituma mzee wangu. Kwa hiyo hata mimi natakiwa nijitume kwa sababu nyinyi ndio mnazeeka, mimi ndio nije kuwalea.
Kama umenisikia nalokueleza, na mimi nakuombea Mungu akubariki, uendelee na mambo hayo,
Sawa.
utaendelea mimi.
Sawa mzee. Haya baba, niko ndani.
Hey, sema mama. Yaani kama ulijua tu, yaani kama mimi ninavyowachukia. Yaani siwapendi na hasa hilo litoto lake tunalokaa nalo hapa.
Tuache haya mambo ya kwenye kikoba sasa.
Utaenda leo kunitolea mwanangu?
Hey, mama umeanza leo tena nikakulipie mimi. Ah mama, aka hata sikubali aka.
Mwanangu, hela yenyewe shilingi 50,000 tu ulinitolea. Mimi nishindwe kukulipa hiyo? Mimi nitakutolea zaidi ya hapo mwanangu. Wewe vipi wewe mtoto wewe? Mimi nakupenda sana mwanangu wewe. Hebu nenda kanitolee hiyo pesa hiyo.
Naenda kukulipia mama. Vipi mama? Wifi yupo humo ndani?
Yupo humo ndani. Vipi njaa inauma mwanangu?
Yaani sijui ajue kwamba saizi si njaa zinatuuma. Yaani na kwa vile bwanake kwa vile ashindi hapo nyumbani anachelewa kupika. Mama, unajua simpendi huyo wifi mimi, simpendi, unajua simpendi.
Lipo ndani muli napika na nimelegea kazi kibao. Nimeliambia lifagie, lideki, likadeki chooni, lichote maji na nimefanya kwa makusudi na litafutia sababu hapa nilipo. Akija akikosa kuzifanya hizo kazi, akija mmewe nalikandia na litapiwa kama mbwa koko.
Hey, mamangu nakupendeaga hapo tu. Na yani hapa na bado nguo zangu atazifua leo.
Hivi tu.
Na saa hizi mchana atapika, jioni atapika, tutakula. Asipopika jioni, salamu zinafika kwa bwanake, kidundo kama kawaida.
Moyo kichaka, moyo kichaka. Oh, ah, oh no no no.
Wewe Zula, hebu njoo.
Shikamoo mzee.
Sasa ungeniamkia muda gani? Maana umetoka tu hapo umepita taa huyo unaingia ndani, yaani umeniona mimi kama gogo. Zura, ni kweli mwanangu ipo kama hivyo? Alafu hebu angalia mavazi uliovaa. Kwa mtoto wa kike hayastahiki kabisa. Tukiacha kwa mtoto wa kike, kwenye dini yetu haujapendeza. Hata malaika wa heri hawezi kukufuata mwanangu. Tukiacha hivi hivi kwa mavazi haya mwanangu, kuna mwanaume anaweza akakuoa?
Sema nini mzee? Hapo wenyewe fresh. Mimi nishakuelewa. Nitabadilisha mavazi.
Ah, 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 ah. Mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi.
Maria, simu yako imekuwa ni ya ghafla sana, lakini pia vile vile nashindwa kuelewa. Ni simu ambayo imenigia utata kidogo. Shida ni nini mamangu?
Jegwa, unanichukuliaje mimi? Jegwa, nakuuliza, unanichukuliaje mimi?
Nashindwa kuelewa na maana gani? Nini maana yako? Niweke wazi nifungue.
Kipindi kichote ulivyokuwa na mimi unaniahidi mambo mengi. Leo hii wakunifanyia hivyo mimi? Jegwa, kuna kitu gani ambacho mimi nimepungukiwa kwenye mwili wangu ambacho mwenzangu anacho?
Mimi sijaona ulichopungukiwa. Sijui nikujibu nini, ila nahisi umekuwa mtu wa haraka sana kwa sababu haujui lengo langu. Na hivi vitu ni vitu vya kuongea Maria. Sijategemea kama ungekuwa umepanic kiasi hicho na kufika hatua ya kudoubt vile ambavyo umepitiliza.
Hii ni nusu uchi kwa mtoto wa kike. Hebu angalia, umekunja kunja nguo, umevaa madude madude hayaeleweki, kofia hii sijui ya wavuta bangi. Mwanangu, ni kweli we mtoto wa Kiislamu bwana, na maadili yetu hayataki mambo kama hayo. Unamkufuru Mungu. Umeondoka muda mrefu, unarudi hapo unapita tu bila kunisalimia babako. Hauna baba mwingine zaidi yangu mimi?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Kama umenielewa, lakini mimi sijapenda, yani sipendi. Sio mimi tu, hata muumba wako hapendi mavazi kama haya. Malaika wa heli hawakusogelei kabisa. Eh? Basi cha muhimu mimi sijakula mpaka saa hizi. Fanya mpango uandae chakula.
Sawa, usiwaze. Subiri nikakupikia sasa hivi unakula.
Mimi ilaloyafanya ni mama yangu, sijui nimemkosea nini mimi.
Unajua Maria, kuna nyakati ambazo zinakupaswa wewe unatumia utashi sana na akili nyingi ili uwe na majibu si yaliyo sahihi ya kina kutoka ndani ya moyo wako. Usinihukumu pasipo kujua sababu. Maamuzi ya mimi kufika kwenye hiyo hatua inawezekana imesababishwa na wewe mwenyewe. Ulipaswa ukae chini, uumize kichwa, uwaze wapi uliteleza. Ukijua ulipoteleza ndio utajua kwa nini nimefanya maamuzi haya ambayo mimi nimefanya leo. Lakini na wala siku nilaumu. Ukinilaumu unanikosea. Sijui umeelewa vizuri.
Jegwa, kuanzia sasa na muda huu sitaki kusikia simu yako wala kunitumia meseji yoyote. Kama umeamua kuoa, mimi nakuacha.
Lakini lengo umeniita hapa tuzungumze, tuyaweke sawa, na wala si malumbano. Na si kwa sijui thamani ya chozi lako, najua. Ila wewe ndio ulipaswa utulize akili.
Sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako. Mimi nimeamua kukuacha salama na ndoa yako. Mimi nao tumeishia hapo. Endelea na maisha yako.
Maria.
Mapenzi oh, mapenzi.
Mboga za majani kwa afya. Mboga za matunda kwa kujaza uelewa. Mboga za majani, mwongezeko la seli nyekundu. Mboga za matunda zinaleta uelewa. Mboga teja, mboga. Mboga. Mmeshanunua? Asante. Kesho mtakuwa wateja. Be. Kuna mchicha, chainizi, biringanya, nyanya chungu. Asante.
Moyo kichaka yaliyojificha huwezi yaona kwa macho. Kuna muda watamani kuyasema, ila nafsi na kusuta. Moyo, moyo kichaka.
Majani kwa afya yako. Mboga ya matunda kwa chaji ya akili.
Leta huku.
Asante, nione nani mama na mzigo huu.
Aya, leta, leta, leta.
Haya, asante. Asante sana mama.
Kichaka moyo, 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 kichaka moyo, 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 kichaka moyo, moyo, kichaka moyo, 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 moyo.
Hivi Baba Masuke, kwa nini kila siku napiga kelele kuhusu habari ya ndoa, lakini unaonekana huna mpango kabisa na mimi kuhusu habari ya ndoa? Kwa nini?
Sikiliza mama watoto. Tutafunga ndoa lakini bado. Unajua maana nasema bado?
Hiyo bado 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 nini? Bado sisi bado wa mabinti, wewe kivulana, bado hiyo bado nini? Tazama ulivyokuwepo. Wewe umeshakuwa ni mtu mzima tena ni babu kabisa. Eh? Hata mimi pia tayari nimeshakuwa mtu mzima. Mwanetu Masuke naye ni mtu mzima. Leo unasema bado. Haya bado hiyo unataka tufunge ndoa mwaka gani?
Lakini tulia. Nitaamua mimi, sio wewe.
Ama kweli haya ni maajabu. Sasa mimi nakwambiaje Baba Masuke?
Mimi ninachokitaka nataka tufunge ndoa mimi na wewe.
Habari. Hey, stuka. Habari. Mwanamke usiokuwa na haya. Kazi kubeba mabwana ya watu. Hilo dela hilo lime shepu una. Angalia mimacho kama ndutu za mahindi.
Yaani mimi nikajua mwanamke mzuri mrembo, kumbe ndo huyu.
Kwa sababu mimi mume wangu nakupenda. Sasa unapokataa kutokufunga ndoa na mimi, naona kabisa wewe una mwanamke mwingine ambaye unampenda zaidi ya nani? Zaidi ya kwangu mimi. Mimi ninachokitaka mume wangu, nataka tufunge ndoa. Unaambiwa siku zote, eh? Mtu anapokufa anafufuka na mke wake wa ndoa. Sasa leo mimi nitafufuka wewe na nini babangu wewe?
Nitakapokuwa nimerekebisha mimi nitakwambia tufunge ndoa.
Sikiliza
Lakini sio nilazimize.
Mimi sikulazimishi.
Sawa. Ndio.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu sasa hizi.
Umeona?
Sawa. Mimi nasema hii ndoa lazima itafanywaje? Lazima itafungwa. Na kama hutaki kufunga ndoa na mimi, kwa kweli tutakuja kuonana wabaya. Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa, cheki jumba ile tulivyojenga. Mtoto wetu huyu hapa. Hutaki kufunga ndoa na mimi? Kila wakati unaambia muda bado tutafunga tu. Muda bado tutafunga tu. Wewe unaonekana na mambo yako. Sasa nasema hivi, ndoa lazima nifunge. No discussion.
Sasa hapa Jegwa jamani kachanganyikiwa na nini? Mimi mbona sijaona jipya? Yote ya zamani.
Na tukishangaa, angalia cha mimi Mungu kanijalia, muangalie yeye. Hiyo miguu yenyewe kama ndutu za mahindi.
Ha? Kaki mwanga. Kuna nini wewe hujui? Hujui kama wewe mwizi wa mabwana za watu au unajizima data? Sio kamtoa wapi huyo? Sio alimchagua usiku, mwanamke hata eleweki. Mwangalie macho yake, huyo atakuwa mchawi huyo.
Shoga yangu ni mwanga. Kwani mwanga mdogo? Huu ndio mwanga mkubwa na nataka nione mimba. Na ili dela nataka lijae. Stuka!
Ilalo yafanya ni mama yangu, sijui nimemkosea nini mimi. Wanasema ubaya una mwisho na mwisho ni aibu, kwani ulikosa suluhisho? Ya nini uniadhibu? Mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi.
Na ni mboga yako mwenyewe.
Mwanangu nimeuza mebaki. Maisha yangu nayajua.
Leo biashara inaonekana ngumu.
Leo biashara ngumu, tumepishana na matenga njiani humu. Wengine wenye baiskeli, mimi kwa miguu mwanangu. Lile sasa lile ndio limekuwa msaada wangu. Sasa je, nitafika wapi ma? Hata kama kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, mimi nimerukaruka barabarani lakini sijamaliza ile tenga.
Mama,
Be.
Nimekuja nataka niongee na wewe mamangu.
Ndio, karibu.
Asante. Mama, mimi kwenye ndoa yangu napitia changamoto nyingi sana.
Changamoto?
Yaani napitia majaribu mengi sana. Kwa hiyo nikaona nije kwa wewe mamangu ili unishauri nifanye nini, maana naona peke yangu siwezi.
Wataalamu wetu wanasema Kwenye changamoto pana fursa. Fursa wewe kwenye ndoa yako kwa ulioolewa nao wote wana akili timamu. Na ungeolewa na mataira haya singetokea. Hivyo basi, na mimi nilijua mwanangu unaenda kuolewa na watu wenye akili timamu. Nilikupatia kinga ya kwenda kuishi nayo. Ilikuwa Biblia na rozari ya Mama Bikira Maria. Hii hapa.
Mama, hivyo vitu vyote unavyosema, mimi kanisani naenda na nikirudi nyumbani nasali tena nasali sana tu. Lakini kinachonigia changamoto, ningesema sawa, nitajitahidi kuvumilia. Lakini mpaka wifi, mpaka mama mkwe, haipiti siku mama mimi bila kusemwa.
Siku ya ndoa yako uliambiwa neno la uvumilivu, kitchen party. Uvumilivu wenyewe ndio huu. Hakuna aliyekuwa kwenye ndoa asifanye uvumilivu. Na uvumilivu ni ibada kwa Mwenyezi Mungu. Nenda kavumilie. Faraja ya moyo wako Yesu wa Ekaristi. Kazana kusali.
Ukipendwa, pendwa, penda, penda, ukipendwa.